Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kuna moments ambazo tulikuwa tuamue mchezo hatukuamua, wenzetu wakaamua, basi tumepoteza mchezo, na nadhani improvement kwenye timu imeonekana. Mambo mengine yanabakia kurudi kwenye uwanja wa mazoezi.
Zaka, busta imegoma.
Naam.
Busta imegoma.
Swali lingine.
Itoshe kusema kwamba sasa Yanga ni mfupa mgumu kwa Azam.
Wanakishinda unasema hivyo, lakini next time tutashinda sisi kwa sababu mpira si ndio hivyo. Haya matukio ambayo tumeyapata leo, hata wao wameyapata sana huko nyuma kutoka kwetu sisi. Jambo la msingi ambalo naona kuna improvement katika maeneo yote niliona leo ni kupata penalty mbele ya Yanga. Niwaambie, mara ya mwisho tunapata penalty mbele ya Yanga ilikuwa 2013. Ndio ilikuwa penalty ya kwanza na ndio pekee hadi leo. 2013 ni miaka 10 iliyopita. Katikati hapa kuna matukio kama lile la leo yametokea zaidi ya 15, hatujaipata penalty. Kwa leo tunamshukuru sana ARAJIGA kwa kutupa penalty hii, lakini nadhani kwenye goli lao la tatu alitakiwa afanye kitu pia. Kwenye goli la tatu alitakiwa afanye kitu, lakini all in all game ilikuwa nzuri. Wakati tunaweza kuzungumzia mwamuzi ya kufanya vya kutosha kwenye goli lao la tatu, lakini hata wachezaji wetu badala ya kucheza kuenda kukaba nafasi wakaanza kulaumu, mpira unaendelea. Hata wao wangeweza kufanya kidogo zaidi ya pale, tungeweza kupata matokeo tofauti kwenye mchezo huu, lakini hii imeshapita. Tunawapongeza wachezaji wetu, wamejituma vya kutosha, wamemwaga jasho lao lote uwanjani, haikuwa riziki.
Nafasi ya goalkeeper inaonekana kuendelea kwa tatizo.
Kauli hiyo tunaweza tukasema kwamba marefa wanaonea Azam FC.
Tunafanya kazi yetu, wanafanya kazi yao. Wacha tuzungumzie kazi yetu. Tunatakiwa tukaboreshe timu yetu basi.
Eneo la golikipa limeonekana kama Azam bado halijapata dawa. Je, ni imeshindikana kabisa kwa sababu tunaona kila siku mnarudia makosa kama yale yale?
Mimi sioni kama kuna swala la kumlaumu kipa. Mimi nadhani tunabidi tumpongeze aliofunga basi. Kulaumu kipa magoli, nadhani tu juzi hapa ameangalia mechi ya Chelsea na Arsenal, mechi ya daraja ya juu kabisa. Yamefungwa magoli ya kumlaumu kipa tofauti na haya. Na nyinyi mnaangalia mpira kila siku. Yaani mkiwa mnalaumu makipa namna hii, basi mtakuwa hata kulaumu makipa kila siku. Kwa sababu makipa unafungwa kila siku magoli. Kwa hiyo mimi nampongeza tu aliofunga basi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.